Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, umeweza kushuhudia akilitafuta kombe lingine la tano. Pia unafahamu kama mnyama Simba ni miongoni mwa zile timu pekee kutoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambayo inashiriki ama inawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kwenye kombe la shirikisho. Unafahamu kwamba mnyama Simba kwa Tanzania wanamuita kwamba mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Na unafahamu kwamba kwa siku ya jana kulikuwepo na mchezo ambao uliwakutanisha kati ya wekundu Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya BARKANE, mchezo wa marudiano. Unafahamu kwamba BARKANE alimpiga bao 2-0 Simba, lakini Simba anakuambia kwamba kwa Mkapa atoki mtu, na kweli ukaweza kushuhudia dakika 90 za mwamuzi zikiweza kutamatika kwa bao 1-0, japokuwa katika mchezo huo mambo mengi yameweza kujitokeza na kugubikwa na utata, na moja kati ya mambo ni BARKANE kuweza kunyimwa nafasi mbili za goli, na hichi kitendo unaambiwa kwamba lile mara ya kwanza kabisa ilistahili kuwa penati kwa BARKANE kwa sababu unaambiwa kwamba mwili wa Aishi Salum Manula uligusa mguu wa mchezaji wa BARKANE na sio mpira, kwa sababu kuna move ambayo kama uliweza kutizama mpira basi utakuwa unanielewa vizuri. Aishi Manula alipoenda kucheza mpira alimgusa mchezaji wa BARKANE na kuweza kuanguka, lakini mwamuzi aliweza kuitafsiri kwamba ni hali ya kikawaida, ni mgusano wa kawaida, kwa hiyo akaendelea kupeta na mchezo. Kwa hiyo kitu kingine ni bao la BARKANE lile ambalo lilidaiwa kwamba ni offside. Unaambiwa kwamba mfungaji alikuwa kwenye eneo sahihi kama picha ambavyo zinakuonesha hapo. Lakini unaambiwa kwamba hakuna mchezaji aliyekuwa eneo la kuotea aliyeblock vision ya Aishi kuona mpira. Unaona kwamba kwa hiyo hii ilistahili kuwa goli halali kabisa kwa wachezaji wa hapa nazungumzia BARKANE. Kwa hiyo mchezo huu huenda ungeweza kutamatika kwa bao 2-1 kwa sababu Simba wenyewe walikuwa tayari wana bao lao, lakini unaambiwa kwamba shirikisho la soka barani Afrika, anazungumzia CAF, wameweza kutangaza maamuzi mazito kwa mwamuzi ambaye alichezesha mchezo huo. Unafahamu kwa mwamuzi huyo anaitwa Jay Ilanda ambaye ameweza kutoka kule DRC ya Congo. Mwamuzi huyu anakosekana katika michezo kadhaa ijayo kwa sababu ya kuweza kuwekwa pending, yani kufungiwa kwa muda kutokana na kuchezesha mchezo huu chini ya kiwango ambacho shirikisho la soka Barani Afrika CAF linahitaji. Ndio maana wameweza kushuhudia wameweza kufanya maamuzi kwa haraka kwa sababu wanahitaji kuweza kuona ushindani ulio bora na sio ujanja kwenye kufanya maamuzi. Hii ni kawaida kwenye soka la Afrika, sio jambo la kushangaza. Hata hapa nyumbani Tanzania umekuwa ukishuhudia waamuzi wakiweza kulalamikiwa kuhusiana na maamuzi ambao wamekuwa wakiweza kuyachukua, wakati mwingine amekuwa si kuweza kuyafurahisha watu wengine. Kwa hiyo ndio maana maamuzi haya yakaweza kutolewa kwa refa huyu kuweza kufungiwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.